Zamaradi anasema kwamba Saturdays are for site visit, #mybabies, akimaanisha kwamba Jumamosi ni siku kwa ajili ya kwenda kutembelea ujenzi unavyoendelea. So hii hapa ni nyumba yake nyingine ambayo anaijenga, nyumba kubwa sana. Ukiangalia hapa pesa ndefu inaondoka kukamilisha mjengo huu hapa. Ameishare hii video ikionyesha ujenzi ukiendelea na watoto wake wakiwa humo ndani wakikimbia na vitu kama hivyo. Haya ni maendeleo makubwa sana kuona kwamba anapromosha mjengo mwingine tena. Huku chini comments za watu mbalimbali, kuna wale ambao wanampongeza, lakini kuna wengine vile vile wanaongea vitu ambavyo ni negative. Kwa mfano Mwijaku anasema hehe, naona unawajibu watu kwa vitendo Mr. Shebi, we kiboko kabisa. Nakuja kuipokea mimi hiyo Zamaradi. Okay, wengine wanasema anaenda site ila amemnyima kijana wetu 200,000. Kwamba tuone kuwa una hela hauwezi tapeli, lipa bwana hela za Megi, acha maigizo ya mama. So nakumbuka hiyo story ya mfanyakazi wake ambaye amechukua laptop yake na Zamaradi kampeleka polisi. Hiyo story tulikuwekea hapa na Zamaradi alieleza kilichotokea. Ila kuwa star ni mateso jamani. Ukiambiwa uliuza nyumba ili ununue range, basi hata kama sio kweli inabidi uende ukachukue video site ili udhihirishe kuwa sio kweli. Yaani kuwa star maisha yako unapangiwa na watu wengine. Unawa prove wrong watu. Sasa why hukulipa deni? Ila jamani, kulipa deni kipaji sio poa. Mwingine anasema lipa pesa za watu, punguza futuhi za kijinga. Mbona hatujashtuka mdaiwa unajitutumua? So ukiangalia comments nyingi sana hapa, sio hata watu kumpongeza kwa mafanikio ambayo amefikia, kwa sababu pengine hii ni kwa ajili ya kuinspire watu kwamba okay, inawezekana hata wewe kuweza kupambana kuwa na kitu kama hiki. Lakini bahati mbaya comments nyingi zimekuwa zikiongelea ile issue ya huyu Megi, ambao kama ambao unafahamu ni kwamba Mange Kimambi ameishupalia sana hii issue, na actually kupitia post yake pia ameshare video hii na kuongea shombo kama zote. Ndio hivyo inavyo reflect vile vile kwenye comments ambazo unaziona hapa katika post hii ya video yake Zamaradi Mketema. Lakini hongera sana, haya ni mambo ambayo sio rahisi kufanikisha hasa katika umri alionao yeye, na hiyo inaashiria kwamba jitihada ambazo anazifanya zinalipa. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.